Siku za mwisho zimekuja hatari sana, vijana. Shetani ameyafanya makundi makundi kuwadanganya vijana. Wana wa Mungu tushindanie imani. Wana wa Mungu tushindanie imani.
Natamani kwanza nifahamu kwa upande wako, labda huwaga unakuwa unatoa wapi ule ujuzi wa kuandika nyimbo au labda wa kufikiria ili kuja kutunga wimbo?
Na kwa kana nasoma kwenye vitabu.
Unatamaniji labda uje kuwa mwimbaji mkubwa au labda ndoto yako kwanza inabidi ikae kwa sehemu nyingine?
Na kwa tamani nije kuwa mwimbaji mkubwa
Kama nani mfano?
kama Rose Muhando.
Unasali kanisa gani?
Selpa.
Selpa. Na wewe pia ni mwimbaji au?
Mimi naambaka kanisa watoto.
Kanisa ya watoto mnaimbaga nyimbo gani?
Tunaambaka hivi hivi, Sunday school, Sunday school, nampenda Sunday school, nampenda mchungaji mwalimu wetu pia, ijapokuwa mzima. Oh, mwalimu wetu, watoto wafundishwe habari ya Yesu.
Français le tir, un kanak savant, un kanak savant. À plat ventre dans les prés Kapinga et Msenga étudient leur géographie.
Ebane, leo ni siku fulani kabisa ambayo ni kitofauti sana. Nimefanikiwa kupita pita, lakini pia nimekutana na ndugu zangu hapa ambao nitazungumza nao, nitapiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na shule ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa ulikuwa kabisa haukifahamu kutoka kwao. Habari ya kwako ndugu yangu?
Mzuri, ni salama, ipo.
Salama upo? Nguvu ipo pia? Yes, nafikiri ndo mara kwanza kabisa nakutana na wewe, lakini pia ndo mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu. Angalau kwa kujitambulisha majina, unaitwa nani vile?
Ani Isaya
Unaitwa Ani Isaya. Lakini pia habari yako?
Nzuri.
Usalama upo? Unaitwa nani?
Dorcas.
Dorcas. Dorcas nani? Dorcas Isaya. Ah, kwa Isaya ndo jina la baba au?
la baba,
Ah, ndo jina la baba. Lakini jina la mama mnalifahamu?
ndio.
Mama anaitwa nani?
Bettina Luondo
Bettina Loondo. Nafikiri nyinyi wote mtakuwa mnafahamu jina la mama na la baba pia. Sasa hivi upo darasa kama la ngapi?
la sita,
La sita primary ili au kuwaelewesha watu ambao kidogo watakuwa waelewe.
primaire
Ah, primary. Ko unasoma primary darasa la sita. Hani labda ni mtoto ambaye anaweza akawa kama wangapi kwenye familia?
wa pili.
Wa pili. Una wadogo wangapi ambao wapo nyuma yako au wakubwa wangapi?
Wene wa kunyuma ni wa saba.
Wa saba. Oh, kompo kama wangapi hivi jumla?
Kuchanga wote na wote ni 8.
Labda ni kipi ambacho labda kwa upande wako unakipendaga sana kwanza kwenye maisha ya kawaida?
Mimi
Vitu ambavyo labda uwaga unavipenda sana ni vipi?
kusoma
Kusoma,
na kuimba pia.
kusoma na kuimba. Kwa unaimbaga? Wewe ni mwimbaji? Kwa tofauti na masomo uwaga unaimba, unakuwa unaimba unaandika nyimbo zako au labda unaimbaga nyimbo za wasanii tu tofauti tofauti?
Hapana, mimi ni mwimbaji,
Mwimbaji ambaye labda anakuwa anaimba anarudia nyimbo za wengine au anakuwa labda anafanya nyimbo zake binafsi?
nyimbo zangu binafsi
Kwa kuna uwezekano wa kutuimbia angalau kidogo?
ndio.
Basi tuimbie angalau wimbo wako, angalau tukusikilize, maana kuna watu wanatutazama kwa hapa.
Ae, ae. Siku za mwisho zimekuja hatari sana, vijana. Shetani ameyafanya makundi makundi kuwadanganya vijana. Wana wa Mungu tushindanie imani. Wana wa Mungu tushindanie imani.
Huo hapo ni wimbo wako au ni wimbo ambao waga unakutana nao kanisani?
Wimbo wangu.
Wimbo wako binafsi unauandika wewe mwenyewe, sio kwamba unatungiwa au unakutanaga nao kanisani wanauimba. Natamani kwanza nifahamu kwa upande wako, labda huwaga unakuwa unatoa wapi ule ujuzi wa kuandika nyimbo au labda wa kufikiria ili kuja kutunga wimbo?
Na kwa kana nasoma kwenye vitabu.
Kwenye vitabu. Huwaga unasoma sana Biblia au vitabu vya kawaida hivi?
Biblia
Biblia. Sasa hivi una nyimbo kama ngapi hivi?
3.
Tatu. Kuna hiyo Na zingine mbili labda ambazo ni zipi kama kuna uwezekano wa kutuimbia?
Ole wenu vijana msiotii maneno ya Mungu. Ole kwenu vijana mnaopenda mambo ya dunia.
Hiyo hapo inaitwaje?
Naitwaje?
Jina, nyimbo zako huwaga hazina majina? Hazina majina. Sasa hivi umetuimbia nyimbo mbili. Kuna nyingine ambayo labda pengine unaweza ukairudia ya kwako, nyingine ambayo ni ya mwisho ya tatu hii. Maana watu wanakutazama na pengine wanaweza kukubaliana na kitu ambacho unakifanya kama uimbaji, kukubali kipaji chako. Ile nyingine ya tatu.
Tazameni hali ya Wakristo wa leo wanavyofurahia kutenda dhambi, hawana kicho ndani yao. Tazameni hali ya Wakristo wa leo wanavyofurahia kutenda dhambi, hawana kicho ndani yao. Wanamchukua Mungu kama babu yao, wanamtia Jehova kama binamu yao. Wanamchukua Mungu kama babu yao, wanamtia Jehova kama binamu yao.
Yes, bana, hapa ni GA Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Leo bana ni siku fulani kabisa ambayo ni kitofauti sana. Nimefanikiwa kutembelea maeneo hapa nikakutana na madada zangu angalau napiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, lakini pia kama unavyosikia ni kwamba nimekutana na surprise hapa, kumbe mdada uwaga anaimba na hicho ambacho amekiimba hapa ndo kama kipaji chake. Pengine unaweza ukakutana na video yetu hapa angalau ukasupport kwa namna fulani hivi. So hizi nyimbo nafikiri ni za upande wa kanisani kanisani hivi, ni nyimbo za gospel. Wewe uwaga ni mwanakwaya kanisani au unaendaga kushiriki tu kama muumini wa kawaida lakini una nyimbo zako?
Mimi ni mwimbaji.
Unaimbaga kanisani? Kwa wewe ni mwanakwaya pale kanisani?
Ndio.
Labda ulianza kuimba lini kwanza kanisani? Kwa ushawishi wa nani? Nani ambaye anaweza akawa kama alikushawishiki kiasi kwamba ukaamua tuanze kuimba nyimbo za kwaya?
Mimi mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe. Kwa ulipendaga tu namna ambavyo wengine wanaimba ukavutiwa ukaona labda uanze kujumuika na wengine kanisani pale?
Ndio.
Labda kwa upande wako umeshawahi labda angalau kuambia kwamba mimi nina nyimbo zangu na ningetamani angalau kuingia studio?
Hapana.
Haujawahi. Kipi ambacho labda kinakuwa kinapelekea labda usiwaambie watu ambao waga mnafanyaga nao hizo kazi za uimbaji kwamba una manyimbo zako? Kwa nini unakuwa labda upendi kuambia?
Mimi
Kwa nini unakuwa upendi labda kuambia kwamba mimi waga nina nyimbo zangu?
nakuwa naogopa.
Unaogopaga? Labda unahofia nini mfano? Kwa nini unaogopa? Sawa, tuachane na hilo swala. Pengine kwa upande wako labda ukiwa pale kanisani, umeshawahi angalau kuimba huo wimbo wako kwenye umati wa watu pale kanisani au?
Ndio, nimeshakawahi kuimba.
Zote hizo tatu au moja?
Moja.
Moja. Mapokezi yake labda kwa upande wa watu ambao walisikilizaga ilikuwaje?
Wanipatiaka wamoja hela na basi tu.
Unatamanigi labda uje kuwa mwimbaji mkubwa au labda ndoto yako kwanza inabidi ikae kwa sehemu nyingine?
Na kwa tamani nije kuwa mwimbaji mkubwa
Kama nani mfano?
kama Rose Muhando.
Kama Rose Muhando. Rose Muhando ndio waga wanampenda sana.
Ndio.
Hao wengine ni kama wasikilizaji. Nyimbo za Rose Muhando unazijuaga?
Kuna zimoja najuaga lakini sikuwa nazijua zote.
Kama ipi ambayo labda kabisa umeshawahi kuikariri ya Rose Muhando?
Kama ipi?
Nyimbo ya Rose Muhando ambayo unaijua. Nyimbo gani? Anaimba aje? Niimbie kidogo nyimbo ya Rose Muhando ambayo unaijua.
Baba niongoze Nimalize mwendo salama. Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
Sawa, sasa hivi una miaka kama mingapi hivi kama unajua miaka yako?
13.
13. Kwa hiyo ni mdada wa miaka 13. Leo naishi na mdada wangu hapa ambaye unamuona wa miaka 13, na nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na kitu ambacho kipo. Unaongeaga? Waga unaongea? Eh? Waangalie kwanza kule watazamaji wetu kwanza wakuone. Waambie chochote. Waambie jambo.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani tena?
Dorcas Isaya.
Dorcas Isaya. Uwaga unasali kanisani? Unasali kanisa gani?
Selpa.
Selpa. Na wewe pia ni mwimbaji au?
Mimi naomba kwa kanisa watoto.
Kanisa ya watoto mnaimbaga nyimbo gani?
Tunaambaka hivi. Hivi Sunday school, Sunday school. Nampenda Sunday school. Nampenda mchungaji mwalimu wetu pia. Ijapokuwa mzima, oh mwalimu wetu, watoto wafundishwe habari ya Yesu.
Aha. Sawa bana, lakini pia shuleni pale unasoma au?
Niko soma somo la kwanza.
Somo la kwanza. Unajua recitation yote yenye unajua?
Mimi sijui kuandika vya somo la kwanza.
Pale shuleni wanafundisha gani?
Sijui.
Haujui, ni kama unasahau. Ndugu yangu una français yote ile unajua lecture sijui nini?
Ndiyo najua.
Kama mfano tusikilize.
Français le tir. Un kanak savant. Un kanak savant. À plat ventre dans les prés, Kapinga et Msenga étudient leur géographie. Les géographies dans les mêmes livres se trouvant fond dépourvu qui allonge les coups de tête.
Unasahau? Sawa, basi kwa kumalizia, kwa kuwa tuna muda mrefu sana wa kupoteza, waambie watazamaji wetu kitu chochote ambacho labda pengine wanaweza wakikutana na video yetu wanaweza wakakusaidia kama watapendezwa na kipaji chako, mfano kama zawadi.
Wanisaidie kama vile kofia, miwani, miamvuli na vifaa vya shule tu.
Na wewe pia ungetamani labda wakuzawadie kitu gani watu ambao wanatutazama?
Makae, bike, begi na manguo za shule.
Aha. Sawa bana, hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Nafikiri umesikia kitu ambacho wamekizungumza ndugu zetu hapa. So mimi sina mengi ya kuzungumza, umeona vipaji lakini pia umesikiliza maelezo kwa part 1 ambayo labda itakuwa imepita, lakini kama part 2 yetu. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.